Karibu katika sehemu ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya tatu, basi hakikisha unagusa hicho pop up inachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza ukafanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Tulipokuwa tumeishia, mara baada ya kugundua kwamba dada yake Taiwang aliweza kushtukia kwamba mwamba si Taiwang original bali huyu ni feki, na kwa lugha nyepesi tu ni kwamba Lee aliweza kugundulikana kwamba na utambulisho feki wa mwamba Taiwang. Lakini haikuwa rahisi kwa bidada huyu kuweza kugundua kwamba mwamba Taiwang ni mwamba feki, kwa sababu hata mwenyewe binafsi katika kuingia katika nyumba hii alitumia mbinu hizi hizi ambazo mwamba Lee aliweza kuzitumia na kujibadilisha kwa Taiwang. Kwa upande wake yeye alikuwa anaitwa Nora. Babake alikuwa ni mlevi sana, walikuwa akiishi katika maisha ya kimaskini mno, na babake hakuwa ni mtu wa kujituma kabisa, lakini kila siku ilikuwa ni siku ya ugomvi kwake na alikuwa akionewa sana na babake. Siku moja akiwa katika mitaa akakutana na yule bibi ambaye anauzaga vijiko, na hapa akawa amemuuzia bidada. Alipokwenda tu kuambiwa kwamba anatakiwa kula katika familia ya kitajiri, basi moja kwa moja akanyosha katika familia hii ambayo mwamba Taiwang anaishi. Dadake mwamba Taiwang alikuwa anaitwa Eugene. Alikuwa akiishi katika familia hii katika maisha ya kifahari sana, lakini pia alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa mmoja unaitwa anemia, wa upungufu wa damu mwilini. Bibi Nola alipoingia katika familia hii akatumia spuni yake ya miujiza akala, kisha akabadilishana maisha na yule bidada ambaye anafahamika kama Eugene. Sasa kwa sababu bidada Eugene alikuwa na ugonjwa wa anemia, alipokwenda kuishi katika familia ya kina Nola, kutokana na yale mateso ambayo bibi Nola alikuwa akiyapitia kwake kampelekea mpaka umauti. Kwa hiyo bidada Eugene aliweza kufariki na maisha yake tayari bidada alikuwa ameshabadili bibi Nola, na chanzo kikubwa cha yeye kufariki ilikuwa ni huyu bidada Nola ambaye anaishi ndani ya mjumba huu akiwa anafahamika kama dada yake na mwamba Taiwang. Huko hospitalini tayari babake na mwamba Lee alikuwa ni mgonjwa, tayari yuko hospitalini, lakini kauli ambayo mwamba Taiwang aliweza kuizungumza ni pale alipoweza kuzungumza kwa kumuita baba. Hasa babake wa kweli akaanza kumuuliza ni kwa nini umemuita huyu mtu baba? Akasema nimemuita kwa heshima tu kwa sababu ni kama babangu pia. Hali ya babake ikazidi kuwa mbaya, mwamba akajikuta ametoka kabisa katika eneo lile pale akiwa na maumivu ya kufa mtu, akiwa anawaza ni kwa nini nimeingia katika maisha ya kitajiri na shindwa kabisa kumhudumia babangu katika hali hii. Na mwamba akaamini kwamba hii itakuwa ni adhabu ama laana ambayo imeweza kujitokeza kutokana na yeye kuhamisha maisha yake kujiweka katika familia ya kitajiri. Akatoka kwa hasira sana, kisha akanyosha mpaka kwa yule bibi mganga na kumwambia kwamba nataka kurudi katika maisha yangu ya kimaskini. Yule bibi akamwambia ni rahisi tu, nenda kalie chakula kile kijiko katika familia ulioweza kutokea. Baada ya kufanya vile tu, familia yake ikaanza kumtambua. Mwamba akarudi katika asili yake ile ile. Sasa akiwa hospitalini anaendelea kumhudumia baba yake, wale wadai madeni moja kwa moja wakawa wametimba katika eneo la hospitali hapa hapa. Hawa matajiri kutokea kule katika saiti ya ujenzi wamekuja na malalamishi kibao sana, wakisema kwamba baba yake na Mwamba Ali alianguka kutoka katika ghorofa, lakini akaangukia katika gari ya tajiri, na bahati mbaya ni kwamba gari ile service ya kurudishia rangi ya ile gari ni kubwa sana, kwa hiyo atamkata mzee wake mshahara mzima alikuwa akifanya kazi katika lile eneo. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba hatolipwa chochote kile. Hasa baba yuko hospitalini, Mwamba moja kwa moja akafikiria, akaona ni vyema tu aende kumtembelea yule babake na Mwamba Taiwan kwenda kukopa pesa. Alipokwenda kukopa, lakini yule mzee akamwambia kwamba ni kitu gani mtakachokwenda kuweka kama dhamana ili niweze kuwakopea, lakini kwa bahati mbaya hakikuwepo kitu chochote kile. Kwa hiyo jamaa akakosa kabisa msaada kwa sababu hawana kitu cha kuweka kama dhamana ili aweze kukamilisha matibabu ya baba yake. Kumbuka kwamba bibi Jui anampenda sana Mwamba Lee, na siku ya leo alipoweza kupata taarifa kwamba jamaa anapitia nyakati ngumu na babake yuko hospitalini, basi akaenda kuuza mabegi yake yote ya samani kisha akawa amepeleka hela pale hospitalini. Lakini ajabu ni kwamba yule rafiki yake anaitwa Seo ambaye anampendaga Mwamba Taiwang pia alikuja kutoa msaada kwa Mwamba Lee. Kitu kikawa kimemkata sana vibe. Ina maana yule rafiki yangu anampenda pia na Mwamba Lee. Sini inatuonyesha ni mwaka mmoja umeweza kupita, kila mtu alikuwa akihitimu shule yake na moja kwa moja akawa anaelekea katika chuo, isipokuwa mtu mmoja tu, Mwamba Lee. Wote tunajua Mwamba Lee maisha ya familia yake yalikuwa ni magumu sana, na baba yake alikuwa hospitalini na gharama za matibabu zilikuwa ngumu. Imewezaje akaweza kutoboa mpaka mwaka mmoja umeweza kupita? Ilikuwa hivi, babake na Mwamba Taiwang alikubali kuwakopea pesa, lakini kwa sharti moja kwamba watakuwa wakimfanyia kazi katika maisha yake yote. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba wakawa wote wafanyakazi wa ndani katika familia hii ya Mwamba Taiwang, na wote wakamiaga katika jumba hili la kitajiri, na wakawa wanakaa katika basement, katika vyumba ambavyo bibi Nola huwa anapenda sana kuficha vitu vyake huko. Leo katika jumba la kina Taiwan, bibi Yui alikuwa amefika katika eneo hili, na kwa bahati mbaya sana Mwamba Lee aliwakuta hapa Mwamba Taiwan akizungumza na bibi Yui. Hakuongea sana, akasema kwamba nilikuwa nimefanya jambo la kipuuzi sana kwa sababu sikuweza kugundua upendo ambao bibi Yui alikuwa akinipenda, hivyo hata mimi nampenda pia. Akawa anaondoka zake. Bidada akakimbia akatoka ndani ya ule mjumba, moja kwa moja akamfuata Mwamba na kumwambia kwamba hata mimi nakupenda pia, akawa amemkumbatia. Yule bidada anafahamika kama Eugene, dada yake na Mwamba Taiwan, alikuwa anashuhudia tu matukio haya na kuyaangalia kwa umakini sana. Baadaye akamwita Mwamba na kumweleza kwamba najua kwamba wewe uliweza kubadilishana hatima kwa kutumia kijiko cha dhahabu na sasa hivi umerudi katika maisha yako ya kimaskini, unaonaje urudi katika maisha yako ya kitajiri? Lakini Mwamba akasema hapana, mimi nataka niendelee kuishi maisha yangu ya kimaskini haya haya kwa sababu yananipa amani. Akamwambia sawa, mimi na kijiko cha dhahabu nakwenda kukitupa katika maji. Alipokitupa tu Mwamba akakimbilia akamwambia kuwa oho, umeona sasa ni kwamba wewe unatamani maisha ya kitajiri bado. Kile ni kijiko feki tu ambacho nitaka nikitumie kukujaribu kujua, je, unatamani maisha ya kitajiri ama hauna? Basi inaonekana kabisa wewe una maisha ya kitajiri na unayatamani sana. Bidada akamwambia kwamba unatakiwa kuchukua kijiko cha dhahabu kisha uje kula katika familia hii, kisha baada ya hapo utabadilika na kuwa tajiri, alafu mimi na wewe tutakwenda kuoana kwa sababu nimegundua kwamba mimi nakupenda wewe. Baada ya kuoana tutakwenda kuzirisi mali za familia hii nzima. Mwamba mtihani ukawa unamuumiza sana kichwa, akawa anawaza atafanya kitu gani, lakini bado hakustop kabisa kukutana na yule bidada anafahamika kama Jui. Bidada Sujin alikuwa amezamilia jambo hili kweli kweli, akaanza kupita katika mitandao ya kijamii akifuatilia kila taarifa zinazohusu kampuni hii, na mwisho wa siku akafanya maamuzi fulani hivi. Upande wa pili, penzi la Jui pamoja na Mwamba Lee limenoga kweli kweli, wakawa wanatembea katika mitaa wakiwa na tabasamu kubwa, na mwisho wa siku wakaishia katika kanisa ambapo hapa wakapeana maneno ya ahadi na kusema kwamba tutakwenda kuishi pamoja daima. Dada Jui akaongezea kwa kusema kwamba kila anapopitia nyakati ngumu, jambo gumu linalosumbua maisha yangu, basi huwa anakuja kanisani na kumwomba Mungu, na hapa ndipo anapopata amani ya moyo. Bidada Sujin baada ya kupata taarifa kwamba Mwamba alikuwa ametoka na bidada kuelekea katika eneo la kanisa, jambo hili kamtia sana wivu, akamshawishi babake mzazi na kumwambia kwamba wanatakiwa kuifukuza familia ya Mwamba Lee katika nyumba hii ili walipe deni lao. Taarifa za kutaka kufukuzwa katika nyumba hii zikamchanganya sana Mwamba Lee. Moja kwa moja akatembelea katika website na hapa akaanza kukagua zile hisa alizokuwa amenunua kipindi kile na utambulisho wa Mwamba Taiwan, na kuja kushangaa kwamba hisa zilikuwa zimenunuliwa sana, na mwisho wa siku akawa amepata faida nyingi mno. Lakini ilikuwa ni kipengele kikubwa sana kuzichukua pesa zile, kwa sababu utambulisho wake sasa hivi yeye ni Lee na yule kule ni Taiwan. Sasa Taiwan akawa anacheki kwenye simu yake na kugundua kwamba hisa zimepata soko kubwa sana. Akawa anawaza ni lini ambapo niliweza kununua hisa hizi. Alianza kutembelea taarifa zake binafsi na kuanza kushangaa kwamba kuna vitu ambavyo yeye alikuwa posti kabisa, na anashangaa kwamba eti vilikuwa vimepostiwa. Ilikuwaje kwaje hii kitu? Ikawa inamchanganya sana. Moja kwa moja akaingia katika chumba cha siri ambacho yule mama yake wa kambo alikuwa akiishi. Hapa akaanza kukagua kagua taarifa zote za humu ndani. Mwisho wa siku akaweza kugundua kwamba kuna kitabu ambacho kina taarifa nyingi sana. Miongoni mwa ripoti muhimu sana ambazo mamake wa kambo alikuwa amezihifadhi ni kuhusiana na taarifa za mtu mmoja ambaye alikuwa amejiua. Lakini Mwamba Taiwan anakumbuka kwamba huyo mtu alishawahi kumuonaga akiwa anapigwa risasi, japokuwa hakujua ni nani aliweza kumpiga risasi. Lakini hii kitu ni kwa nini mama yake wa kambo ana hizi taarifa ndani mwake na amezificha kiusiri hivi? Kando yake kulikuwa kuna kimemo ambacho kinaonyesha kwamba aliyekuwa amefanya mauaji hayo hakuwa anatokea mbali zaidi ya kwenye nyumba hii ambayo Mwamba alikuwa anaishi. Da, ikabaki kumshangaza sana hii kitu. Ikabidi kwenda kwa babu mmoja hivi ambaye ni ndugu yao wa karibu sana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu ni kama babu yake hivi. Alipofika huyu akaanza kumuuliza, hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika familia yangu na kinaonekana kwamba kulikuwa kuna mauaji yamewahi kufanyika kipindi cha nyuma. Mzee akamwambia, wewe ni muuaji. Kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu jamaa eti ndio anashutumiwa kwa matukio hayo ya uuaji na baba yake ndio alikuwa akiyaficha matukio hayo ili asiweze kabisa kufahamika. Akamweleza kinagaubaga ilikuwaje kwaje mpaka akawa ametekeleza tukio hilo la mauaji. Mwamba akawa anawaza sana. Aliporudi nyumbani na kujilaza kitandani, akaanza kuota ndoto za kutisha kana kwamba eti aliweza kumkuta babake mzazi akiwa ameweza kufariki. Kitu hichi kikawa kimemshtua sana kutokea usingizini. Moja kwa moja alipoamka tu akamkuta babake yuko kando kidogo ya kitanda chake. Akaanza kumuuliza babake kwa hofu sana, akamwambia, baba, hivi mimi nimewahi kufanya mauaji? Lakini babake akamwambia kwamba usiwe na hofu wala usiulize tena swali hilo, uwe na amani mwanangu. Hapa ndipo akaja kugundua kwamba kumbe babake alikuwa akitumia pesa zake kumlinda kutokana na kesi aliyokuwa ameifanya. Akajishika kabisa kichwani akiwa haamini kabisa yote yanayoendelea. Ni kwa nini sikumbuki tukio hilo la mauaji ambayo nilikuwa nimelifanya na nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu? Jamaa haelewi kabisa. Upande wa pili, Mwamba Lee kama ilivyo kawaida yake anakutanaga na bidada katika maeneo haya ya kanisa, ambapo bidada alikuwa anasema kwamba anapenda sana kufika katika maeneo haya pindi alipogundua kwamba ana mawazo. Leo ikawa ni kwa mara ya kwanza kabisa Mwamba akawa amempiga kisi bidada, na hapa alikuwa amemwambia kwamba bidada, nakwenda kubadilisha ukurasa wa maisha na kuna lengo jipya ambalo nitakwenda kulifanya. Na ukumbuke kwamba bidada Sujin yule dada yake na Mwamba Taiwan alimwambia kwamba anatakiwa kula chakula katika nyumba hii ya kitajiri ili awe tajiri na kisha baada ya hapo aweze kuolewa naye na watakwenda kuzilisi mali zote za hii familia. Mwamba mbio mbio moja kwa moja mpaka katika jumba hili la kitajiri akachukua kisipuni yake na kuanza kula chakula katika mjumba huu. Wafanyakazi kuona kwamba Mwamba anafanya fujo ulaji wake, ikabidi kwenda kuwaita walinzi, lakini walinzi walipomshika tu akaja kushtukia kwamba huyu ndiye Taiwan ambaye ni bosi mkuu wa familia hii. Kwa hiyo Mwamba tayari ashabadilika bana. Awamu hii Mwamba aliapa kwamba kila fursa katika maisha yake atakwenda kuitumia vizuri, hataki kabisa nafasi yote ya majuto bana. Wewe akalamba suti na hapa na msafara wake huyu, akiwa juu kabisa kwamba babake alikuwa akizungumza nini na Mwamba Taiwan, akashangaa kwa babake anamwambia kwamba niliweza kufuta ushahidi wote kwamba wewe umefanya mauaji na kuanzia hapo nikaanza kulinda mwanangu. Mwamba anayeambiwa ni mtu mwingine kabisa, baba pasipo kujua. Hasa wanakuambia kwamba balaa la tamthilia hii ni kama ndo linakwenda kuanza, yani hapa ndo moto unakwenda kuwaka, kwa sababu utamu wa hii ngoma nzima unaanzia mitaa hii. Mwamba alipoamua kubadilika na kusema kwamba kila fursa atakayoipata katika maisha yake basi atakwenda kuitumia vizuri na kutokuacha kabisa alama ya majuto. Unadhani nini kitatokea? Kumbuka kwamba bidada Eugene anajua siri nzima ya Mwamba Taiwan kwamba huyu jamaa ni mtu feki, na alikuwa amekubaliana naye kwamba utakapobadilika na kuwa tajiri basi moja kwa moja unatakiwa kunioa mimi, na baada ya kunioa tu kila kitu kitakwenda kuwa cha kwetu katika familia hii. Na ukumbuke kwamba Mwamba tayari ametoka kumkisi bidada na amemwambia kwamba kuna kazi maalum anakwenda kuifanya, lakini kazi hiyo je, itaambatana na wewe kuweza kumuoa huyu bidada Eugene katika nyumba hii ili waweze kupola mali za familia hii? Tukutane katika episode ya 5 itakwenda kutupa uhondo kamili wa tamthilia yetu. Kumbuka kwamba kila tunapofikia like 100 basi tunatoa episode ya mbele yake. Lakini pia kwa wote ambao mnahitaji kujiunga ndani ya group langu la movie, basi unaweza kujiunga kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu kupitia nambari ya simu unaweza kuiona katika skrini yako.